Ndugu mtazamaji wa Dambuka TV, leo tuko mahali hapa katika kanisa la Mtakatifu Agostino kigango cha Nyachenda. Lakini nikiwa hapa nakutana na mwenyekiti wa kigango hiki. Je, anazungumziaje juu ya ujenzi? Ndugu, habari?
Salama. Kwa majina naitwa Thomas Ernest Samila, ndio mwenyekiti wa kigango cha Nyachenda.
Unazungumziaje juu ya ujenzi huu wa kanisa ambalo tunaliona hapa ambalo tayari sasa tunaona liko kiwango cha level hii, wamepima msingi. Unazungumziaje juu ya kanisa hili na ikoje, yani tunaweza kufahamuje sisi watazamaji?
Asante. Kwa ufupi kabisa, hapa kanisa la RC Nyachenda tumekuwa na mpango mkakati wa ujenzi wa kanisa letu hili. Na kiuhalisia kama unavyotazama pale, unaweza ukapeleka picha, tuna kanisa ambalo ni kiuhalisia kwa wingi tulionao ni dogo. Basi tukaamua tuanzishe mpango mkakati wa kujenga kanisa ambalo ni la kisasa na linalotutosha kulingana na mahitaji ya sasa hivi. Ndipo ambapo tulianzisha michango mbalimbali na sasa tuko katika hatua ya kuchimba msingi ambao tutatengeneza kanisa letu. Asante.
Labda mkakati huu ambao mmetengeneza itachukua muda gani?
Asante. Kwa ufupi kabisa tunaanza level za msingi. Kama unavyofahamu katika maisha au katika ujenzi, huwezi kuanza vyote kwa pamoja. Na ili watu wawe na moyo wa kutoa, watu wawe na moyo wa utoaji na majitoleo, wanapaswa kuona fedha ambayo wanaichanga inafanya kazi. Kwa hiyo sisi kile kidogo walichokichanga waamini tunataka kuanza nacho kwa kuanza kutengeneza msingi. Hivyo basi kadri wanavyoona pesa inavyochangwa na kazi inavyofanyika, wanaweza wakawa na moyo pia wa kuendelea kutoa. Kwa hiyo tunaanza level ya msingi na watu wataendelea kutoa pesa. Kwa hiyo kwa makadirio ya haraka haraka ni kanisa kubwa na lina thamani kubwa sana ya fedha. Kwa hiyo siwezi kusema litaisha lini, lakini tunajipa muda mchache sana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalimaliza kwa muda mfupi. Asante.
Lakini ni kitu gani kilichopelekea mpaka muwaze kujenga kanisa jingine? Ni kitu gani yani hasa wewe kilichopelekea?
Kiuhalisia kabisa Mwenyezi Mungu anapaswa kuabudiwa sehemu nzuri, sehemu safi, sehemu salama ambayo hata yeye mwenyewe akiona mnamwabudia ile sehemu anaweza akazishusha baraka za kutosha. Ukitazama kanisa tulilonalo kwa sasa hivi na tunavyoabudu, tunapeleka maombi yetu, kiuhalisia ni kama tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa ukitazama Dominika ambazo tunakuwa na sherehe, wengine tunasali nje. Tunasali nje, lakini bado pia kanisa tulilonalo kwa sasa hivi lina kreki. Kuna baadhi ya sehemu ambazo zina kreki. Kwa hiyo tulichokiamua sasa tujenge kanisa ambalo hata ukimtukuza Mwenyezi Mungu baraka zitakushukia moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tuanzishe ujenzi wa kanisa hili. Kiuhalisia kanisa hili hata ramani yake ukiangalia ni ya kisasa na ni nzuri. Hata likikamilika Mwenyezi Mungu atasema hawa watu kweli wananitukuza.
Lakini waumini nao wamelichukuliaje yani mapokeo ya ujenzi wa kanisa hili?
Kiuhalisia waamini wamelichukulia kwa wamefurahi sana kwa sababu fedha ambazo, yani huu mpango mkakati umekuwa ni wa muda mrefu kidogo na umekuwa ni wa maneno. Kwa hiyo sasa tumeenda kwenye vitendo. Kwa hiyo na wao pia walivyosikia tunafanya vitendo na wao wamefurahi sana.
Nikiwa hapa bado kwenye viwanja hivi vya kanisa la RC Nyachenda, kanisa la Mtakatifu Agostino kigango hiki cha Nyachenda, bado naongea na viongozi wa kanisa hili, ambapo sasa tunakutana na katibu wa kigango, naye anazungumziaje juu ya ujenzi huu ambao unaendelea kwa sasa. Ndugu katibu, habari za saizi?
Salama salama. Naitwa Liberatus Christopher Furete.
Wewe unauzungumziaje huu ujenzi ambao unaendelea, ujenzi ambao tunaona kabisa kwamba kanisa hili linajengwa? Je, wewe unauzungumziaje kama katibu ambao sasa ndio mratibu wa mambo yote, wewe unazungumziaje?
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili ambalo limeasisiwa muda mrefu na leo linakwenda kuhitimisha pale kanisa sasa linapopimwa. Mimi kama katibu ninafurahi tukio hili linapofanyika, na mimi nikiwa katibu wa kigango hiki limenifurahisha kwa kweli.
Je, labda bajeti ambazo zimepangwa kujenga kanisa hili au mipango kazi ilivyo, unaweza kuzungumziaje yani juu ya mipango kazi ilivyo?
Mipango kazi kwa ujumla mpaka inafikia hii hatua, mipango kazi iko vizuri, na unaona sasa tumepima msingi huu ambao unakwenda kuchimbwa sasa, ambao takriban utagharimu Tanzania shilingi milioni 50, lakini tunaenda Tunaweza, na wanakanisa wamekubali, wameona kwamba ni jambo linalowezekana. Na mimi tu kama katibu mtendaji wa kigango hiki najivunia kwa tukio hili, najivunia sana. Baada ya wadau, mimi kama mimi siwezi peke yangu, mimi ninaratibu kitu ambacho waumini wanapenda kifanyike. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuungwa mkono na wao, lakini pia nashukuru kwamba hatua hizi zinapoendelea na mimi napata pa kujivunia kwamba ni kweli tumesubutu.
Lakini we kama katibu, we unaona kwamba kulingana na ukubwa wa kanisa hili, wa jengo hili ambalo tayari sasa limepimwa msingi, unaweza kutuambia kwamba linaweza kuchukua muda gani mpaka kukamilika?
Kiukweli kama waamini tutakuwa tumeshikamana vizuri. Kanisa jengo ni kubwa, lakini tukishikamana vizuri, kwa sababu unaona, nikwambie ndugu mtangazaji, mtu anajenga nyumba peke yake inakamilika, na hii ni nyumba ambayo tunaitengeneza kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tunamjengea nyumba Mungu. Kila mmoja atakapojitoa kwa hali na mali, hili jengo litakamilika kwa muda mfupi sana, lakini pale tu itakapoonekana kwamba tumetegeana. Lakini pia kitu kingine, huu ni uongozi wa kanisa unabadilika, kila mmoja anakuja na muono wake, inategemeana na viongozi wengine watakuwa wameingia na muono gani, linaweza likaenda haraka zaidi au likapungua zaidi. Mimi niseme kama wote watakuwa wamekuja na muono wa kulikamilisha kanisa hili, litatuchukua muda mfupi sana kulikamilisha.
Mbona unazungumzia habari za muono viongozi watakao kuwa wamekuja, ukiwa na maana kwamba katika uongozi wako muda wote utakuwa bado hujalikamilisha jengo hili?
Awali ya yote tuseme uongozi ni kijiti, kwamba kuna leo kuna kesho, wengine wanakuja. Mfano mimi nipo tu mwishoni mwa miaka yangu mitatu, ila nimesubutu tu kwamba tuendeleze hivi. Unaona, sina hofu na viongozi wanaokuja, lakini je, muono na taratibu watakazojiwekea ni upi? Kwa sababu mfano sisi tumejikita katika kujenga kanisa. Inawezekana watu wengine wakaja wakalifikiria kanisa, lakini wakawa na mambo mengine tena wanayafikiria. Kwa hiyo ni tuseme ni nature fulani ya viongozi wanaokuwa wanafikiria kitu fulani.
Je, mwitikio wa waumini wao ukoje? Yani mwitikio wao juu ya ujenzi huu wa kanisa hili?
Mwitikio kwa kweli ni mzuri, na kilichonifurahisha sana nikwambie kitu, tulipowatangazia kwamba kila familia itapewa eneo lake, tayari wako wanaona kwamba mimi hapa, mimi hapa. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nimefurahishwa.
Eneo gani ukiwa na maana ya eneo lake, yani eneo, yani ukiwa na maana gani kusema eneo lake yani?
Yaani unaona katika utaratibu wa uchimbaji msingi tumejaribu kushauri kwamba kila eneo lichimbwe na mwanafamilia ili kuwasababisha msingi wetu uende kwenda kwa haraka. Kwa hiyo hizi familia zimehitaji sana kupangiwa maeneo, na unavyoona waumini wako hapa wanasema mimi nipe eneo langu hapa, nipe eneo langu hapa. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba jambo la msingi wiki mbili litakuwa limekamilika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi napata faraja kutoka kwa waumini kwamba wana mwitikio mzuri na tutafika pazuri kwa mtindo huu. Lakini pia niombe tu kitu kimoja nikiseme, ndugu mtangazaji, tunapokuwa tumeshikamana, lakini kuna kitu kinanifurahisha sana ninaposimama kama kiongozi, kama katibu. Kuna jambo ambalo nimeliambiwa na nikasema ningoja niseme ni Mungu mwenyewe. Imekuja kuonekana kwamba mimi nikiwa katibu sasa ninasimamia ujenzi wa msingi wa kanisa hili. Kitu kilichonifurahisha, nimeambiwa kwamba hata kanisa ninalo salimu kwa sasa kama katibu kwamba alisimamia baba yangu kujenga. Nimefurahi sana kitu hicho ndugu mtangazaji, kwamba Mungu huyu aliyetusimamisha kujenga makanisa haya na mimi leo nimefikia hii hatua, basi niseme Mungu aendelee kuibariki familia kwa mtindo huo.
Ukiwa na maana kwamba kanisa la kwanza alisimamia baba yako
Yaani mpaka sasa hivi naambiwa kwamba baba yangu ndo alisimamia kanisa ambalo mimi nimo kama katibu sasa hivi akiwa mwenyekiti. Kwa hiyo nimepata furaha kwamba huyo Mungu ametutayarishia fungu jema kusimamia makanisa yanapoanza.
na kwa sasa hili unalisimamia wewe kanisa hili.
Mimi ni katibu. Kama katibu sisimamii peke yangu, lakini mimi ndo mratibu ninayewezeshwa na waumini kwa pamoja na nyinyi kwa pamoja na viongozi kwa pamoja. Lakini ninafurahi sana baada ya kupata jambo hilo kwamba hey, historia imeandikwa kwa mara nyingine kwamba katibu amesimamia kanisa sasa linaloenda kuchimbwa msingi kama baba alivyofanya katika awamu iliyopita kwenye kanisa lingine. Niombe kitu kimoja. Najua hili kanisa linaenda miaka mingi. Unasikia bwana, kizazi na kizazi.
Kwa nini unasema miaka mingi?
Linakuja, litakamilika na litatumika kwa miaka mingi. Watoto wetu watasema hili kanisa wazee wetu waliofikiria kujengwa. Mimi nawaambia tu kwamba ili kanisa litakuwa moja zuri ambalo wataliona na watalifanyia kazi, na bado watasema mababu zetu walifanya tukio hili na sisi tufanye kitu kingine. Mimi naamini hii hapa itakwenda kuwa parokia. Nimeliongea hivi kwamba ili hapa litakwenda kuwa parokia ya Nyachenda. Naamini kama katibu ninavyozungumza, tukisimama vizuri na nyinyi watoto mnaokuja leo hii, najua mtakuja watoto, mtakuwa na nature, mtakuwa na fikra nyingine. Mimi najua simamieni mpaka hiki kigango cha Nyachenda kiwe parokia kubwa yenye muono, watu wanatosha, watu wanafaa. Kikubwa jitoeni mbele za Mungu, msibakize chochote. Najua watoto wazuri mnaendelea kukua, mnakuja, lijengeni kanisa lenu, watu wamsifu Mungu. Usiende nje na hicho, bali nenda ukamtukuze Mungu kwa kulijenga kanisa.
Wakati bado niko hapa katika viwanja vya kanisa hili la Mtakatifu Agostino kigango cha Nyachenda, nakutana na katekista hapa ambaye sasa ni kiongoza ibada wa hapa kigango hichi cha Nyachenda.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Katekista Clement Paulo Ntahondi, ni katekista wa Kanisa Katoliki hapa Nyachenda, parokia Makere.
Ndio, wewe unalizungumziaje kanisa hili ambalo linajengwa kwa sasa? Wewe kama katekista
Kwa kweli jinsi ninavyozungumzia kanisa hili ambayo tunatarajia kujenga, kadri ninavyoangalia mtazamo wa waamini sasa hivi, nadhani wana hamasa kubwa, wana hamu. Mimi nadhani tukishikana mkono tutaweza kuendelea tu vizuri. Mimi naamini kabisa kazi itakuwa nzuri, wana mwitikio mzuri, wako tayari kuchangia michango ya hali yao na mali zao walizonazo.
unashauri kitu gani juu ya waamini wako?
Mimi nashauri kitu kimoja tu kwamba tuwe na matumaini. Tuwe na matumaini kwamba tukimweka Mungu mbele katika mipango hii tutafanikiwa. Naamini kabisa kwamba Mungu ambaye anatujalia mema mbalimbali kwa njia ya kumshukuru, basi kwa mema mengi anayotujalia ndipo tunapata nafasi. Ikitokea changizo kama hizi, basi tunaweza kutoa kwa moyo mmoja.
Lakini ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mjenge kanisa jingine wakati tunaliona jingine bado liko hapo, na ukiwa unaliangalia mtazamo wake unaweza kuliona kwamba bado liko sawa. Imekuwa kwaje? Yani kitu gani ambacho kimepelekea ujenzi wa kanisa hili jingine?
Kinachopelekea kujenga kanisa jingine ni kwa sababu kanisa tulionalo hilo hapo ni kanisa ambalo tumejenga kwanza bila kuwa na vipimo standard. Tulijenga tu kienyeji. Naona kwa mfano halina lenta na bado kanisa ni dogo.
Unaposema mlilijenga kienyeji, yani una maana gani yani?
Usimamizi haukuwa mzuri, stadi yake haikuwa nzuri kwa sababu kipindi hicho wasimamizi wa kandarasi, wataalamu wa ujenzi kwa kweli tukufanikiwa kuwapata.
Kwa hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kujenga kanisa jingine au?
Sababu ya kuu ya kupelekea kujenga kanisa jingine ni idadi ya waumini wanaoongezeka kila siku. Kwa hiyo tunajikuta kanisa hilo hilo tumejaa sana kiasi kwamba hata hili ni litaonekana tu dogo kadri ya kasi ya waumini jinsi wanavyoendelea kuhudhuria vizuri.
Lakini wewe unajisikiaje moyoni pale ambapo sasa mnaona kwamba kanisa limepimwa na liko hivi, wewe binafsi unajisikiaje moyoni?
Najisikia vizuri kabisa. Najisikia vizuri kabisa mimi kama katekista kwanza mzee. Hili kanisa itakuwa mara ya nne sasa tunajenga kanisa la nne. Kwa hiyo najisikia furaha kabisa pamoja na uzee wangu huu kuanza kanisa lingine jipya ambalo kwa majaliwa ninaamini kabisa nitalitumia.
Asante, asante sana, nikushukuru sana. Umesema kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Katekista Clement Paulo Ntahondi, ni katekista wa kigango hiki cha Nyachenda, parokia Makere, jimbo Katoliki la Kigoma.
Kutoka hapa katika viwanja vya kanisa la Mtakatifu Agostino kigango cha Nyachenda, ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.